Hello guys, I hope mko poa, pia nami niko poa sana. So leo nimekuja na jibu lingine la green card about what happens maybe mlikuwa mmeapply bwana na bibi, alafu by good luck mumechaguliwa nyinyi wote. Itakuwaje sasa mkichaguliwa bwana na bibi? By the way, that cases happen. Unaona kama venye niliwaambia couples muapply separate separate na muweze kusubmit separate entry. There is a way mnaweza chaguliwa nyinyi wote. So mkichaguliwa nyinyi wote itakuwaje? So this is what will happen. Mkichaguliwa kuna ile case number mtapewa na hamwezi pewa case number ati the same, unaona? Kuna mmoja atapewa case number maybe iko high, mwingine atapewa case number maybe iko low. So cha maana ni kupata visa, kupata interview, interview ambayo itaweza kuwapatia visa. So mwenye atakuwa na case number ya chini, kama ni bwana ako na case number kama ya 1000, 2000, 500, 10,000 na huyu mwingine ako na kama 40,000, 50,000. So mtaenda na huyu wa 10,000 because huyu wa 10,000 interview yake itakuwa on the month of October. Ah, si huyu wa 1000 interview yake itakuwa on the month of October, whereas huyu mwingine wa 40,000 interview yake itakuwa na huko kutoka mwezi wa May. So the thing is, mkishinda green card, mwenye atakuwa na case number ya chini, hiyo ndio mtaweza kutumia nini? Hiyo ndio mtaweza kutumia case number yake. But that's it. Nalo swali la pili, watu wengi hujiuliza like, nyinyi wote, wewe na watoto na bwana ama wale watu wote uliadopt kwa your entry ya October, mtahitajika kuwa na passport? Yes, hata katoto ka siku moja katahitajika kuwa na passport kwa sababu hiyo passport ndio mtapigiwa visa, itawekwa visa mkienda interview. So hata katoto ka siku moja lazima ukuwe na ukatafutie passport. Kwa hivyo passport ni inaoka kwa kila mtu. Alafu kuna wengine bado wanajiuliza, mkienda pale embassy interview ama medical mtalipa mpaka ya pesa ya kila mtu mpaka katoto kadogo? So ukienda interview hata katoto kadogo kana kauntiwa kama mtu mzima. So kama visa interview fee ni 39,000 ama 38, wakati wangu ulikuwa 38,000, utalipa yako 30 38,000 kama adult na pia utalipa ya mtoto 38,000. Na swali la mwisho watu wengi hujiuliza, tuseme mimi niko na bwana sasa, huyu bwana ananisumbua, hataki tuende interview ama hataki kwenda Amerika. Hey, sijui ni bwana mgani huyo ambaye hataki. Okay, si mimi huwa sijudge mtu, sio kusema ati juu mtakuja Amerika ati baraka yenu iko Amerika. Hapana, wengine ni kujiforce, mnajiforce kuja Amerika na ndio maana huanga every day nawaambia ombeni Mungu awasaidie kujua kama baraka yenu iko Amerika. Kama iko Amerika, push it mpaka ukuje uipate. So but hapa imekuwa sasa wewe ni bibi ama ni dem, umewin green card, bwana ama bwanako hataki ama your husband ama maybe ni your wife. In some incidents ni bwana ameshinda, bibi hataki kuja America. How will it happen or utafanyaje wewe? So kama wewe ndiye main applicant, hiyo haina shida by the way. So as far as uko na marriage certificate ya kuoneshana mko married, kwa DS260 utaweza kuindicate not migrating with me. Tuseme ni Jane ako na husband, husband amekataa kurelocate America. So Jane kwa DS260 atasema husband Kimani is not migrating with me. But kumbuka kitu moja, kama uliadopt huyu mtu on the month of October main entry, utahitajika kuprove na marriage certificate kwamba ni bwanako. So as far as utaweza kupossess hiyo marriage certificate, ukiandika not migrating with me, wewe interview utaenda tu na hiyo marriage certificate ya kuprove your marriage, but hiyo hakuna mahali utaulizwa ati story mbona Kimani hakukuja interview. Hapana, as far as uliandika not migrating with me, hiyo iko sawa. So swali lingine kwa single mothers, mko na watoto alafu ama couples pia, mnaona hiyo pesa ni nyingi sana kuprocess ya watu wote, itakuwaje sasa? So watu wengi wanajiuliza sasa, hii pesa ni mingi sana kama family kuprocess green card pamoja, ama mimi ni single mother, siwezi beba watoto wangu, kuna venye naweza waacha alafu niwakujie baadaye? So hapo uko na option mbili, uko na option mbili. Hawa watoto kama hutaki kuprocess everything pamoja nao, kwa DS260 utasema not migrating with me. So by doing that itakupa chance uprocess ukiwa peke yako. Ukikuja Amerika unaweza wafailia baadaye, miaka ya baadaye by the way. Lakini hiyo kufailia, goja ni kuambia the truth, ni ina take time juu inaweza take more than 2 years, 3 years na itakucost money. Kufailia mtu ati umekuja Amerika useme unamfailia.
Hata kama ni mtoto wako. Mimi ninajua boy tulienda medical interview pamoja, although saizi baadaye alifanikiwa. Wazazi wake wako Seattle na wazazi wake wako na pesa, walimfailia 8 years na ni mtoto wao, walimfailia 8 years, anaenda anapatikana shida, anaenda anapatikana shida. So mimi siwezi ku encourage ati uache mtoto wako ama bwanako ama bibi ati umfailie miaka ya baadaye. Hiyo ni waste, but ni option. Ukitaka unaweza kwa DS260 indicate "not migrating with me", ukuje peke yako Amerika, wewe uchape kazi, usettle, alafu ukisettle uweze kufailia hawa, either ni mtoto ama ni bwanako. Ama option ya pili, nyinyi wote mwende interview. Mkienda interview, nyinyi mtafute pesa tu ya interview. Mkienda interview mpate visa, visa ina expire na 6 month. Visa ina expire na 6 month. So wewe ukuje kama main applicant, ukuje mbele. Ukikuja mbele utafute pesa kama hiyo state utaenda kuna makazi, especially mkienda Seattle huko nasikiaga kazi ni nyingi za CNA. Weenda Seattle, chapa hiyo masaa, chapa madouble, fanya kazi ya live-in. Live-in unafanya kazi na unaishi pale tu unafanya kazi. Pata pesa yako, rent ka nyumba, watumie air ticket pia wao wakujoin. But hiyo ndio the best. Kama wewe unajua huna hiyo pesa ya kuprocess pamoja na bwanako na bibi yako na watoto, unaweza enda muende interview pamoja. Mkishaenda interview pamoja, sasa wewe before 6 months iishe passport visa expire, uko umewatumia air ticket, alafu kisha watumia air ticket waje wakujoin, unaona? So option yako either uandike "not migrating with me" kwa DS260 uwafairie baadaye, ama mumalize process pamoja hadi kwenda interview. Mkipata visa sasa wewe before 6 month ujue upange venye utakuwa umewakujia. Lakini kama huyo mwenye hataki kuenda ni main applicant, by the way, nikirejea ile topic ya kwanza, mwenye kama ni bwana, kama wewe ni bwana ama bibi, lakini main applicant ndiye hataki kwenda America, nothing you can do about that. Sorry about that. Maybe you apply sasa wewe yako mwaka huu mwingine uone kama utabahatika, but kama wewe ndio main applicant, hata mtu akatae kwenda America, there is a way and there is a way ukifuatilia na ukitafuta information. Asante sana. YouTube Prince Jack Kenya, and God bless you. Bye bye.